Yes, bana, karibu sana kwenye ENEWS ya EastAfricaTV. It's another time, another day of course. Ni ule muda wako pekee ambao unapata habari zote za burudani na za kuburudisha kutoka East Africa TV kupitia ENEWS. Mimi ni Sam Misago.
Mimi naitwa Suzy K. Sorry baby, karibu sana. Tumekuandalia zile story kubwa kabisa leo kwenye ENEWS, lakini bado taarifa yetu kwa umma bana ni kucheza tatu mzuka. Kama haujafanya hivyo mpaka sasa hivi, hakikisha unafanya hivyo, na ni rahisi sana sana kucheza tatu mzuka, unajua eh?
True that, it's very simple. Unachohitaji Mtanzania ni kuwa na shilingi 500 kwenye simu yako of course, na kuwa na mtandao wa simu kama Vodacom, Airtel au Tigo. Na option ya kwanza kupitia Vodacom unachagua kulipa kupitia huduma ya M-Pesa. Kama ni Airtel au Tigo unachagua kulipa kupitia kulipa bill, na weka namba ya kampuni ambayo ni 555111.
Moja moja moja.
Baada ya hapo atakuomba namba ya kumbukumbu ambayo itakuwa namba yako ya bahati, utaandika 446 bila kuacha nafasi, unaandika EATV. Baada ya hapo kachague kiasi cha pesa. Cheza mara nyingi uwezavyo, zaidi ya shilingi 500 na zaidi pia masaa hata 10, as in kila baada ya lisali moja wewe cheza cheza, kwa sababu una nafasi ya kushinda mara 24 na wanashinda zaidi ya washindi 2000 kila baada ya lisali moja. Da mwanangu,
Kila lisali moja kuna watu 2000 wanashinda.
fanya 24 mara 2000. Hayo ndio majibu na hizo nafasi ambazo unazo za kushinda tatu mzuka kila siku moja. Hii ni ENEWS ya EastAfricaTV, karibu. Yes, spito na story kubwa leo kwenye ENEWS ya EastAfricaTV. Daxo Chali amefunguka na kusema kwamba Haitham hajafeli kwenye mziki, hana comment juu ya muziki wa nini.
Yes.
Ana management, ana mtu ambaye alikuwa anamsimamia kama mwanzo. Kwa hiyo sasa hivi lazima atakuwa ana struggle kutafuta mtu ambaye atamsimamia.
Mrap amekanusha kubebwa na jimama kwenye muziki na maisha yake pia. Mwacheni Mrap apambane na hali yake.
Huyo mtu hajawahi kunisaidia chochote mimi katika kazi zangu za mziki.
Hii ni ENEWS ya EastAfricaTV leo kwenye KKM.
Kutoka katika mitandao Msami baby.
Yes, tuko na choreographer na msanii wa Bongo Flava Msami Baby, ambaye Msami kwa sasa alikuwa anapambana sana na hali yake kupitia mitandao ya kijamii baada ya kupostiwa na Irene Uwoya ambaye ni mke wa Dogo Janja. This time Msami pia naye ameamua kumpost back Irene Uwoya na kumuita of course ex girlfriend wake. Lakini hao ma ex vipi? Mbona kama kuna utovu fulani hivi wa nidhamu hapa katikati?
Wa nidhamu unaendelea ni nini
Muona bana, kwa sababu wewe tayari mtu ni mke wa mtu,
wa mtu alafu unampost na ex girlfriend wangu, really?
kama sio uchokozi ni nini?
Anamchokoza Dogo Janja na kati Dogo Janja tayari kashatoa povu kwa Msami.
Bana, Dogo Janja ni mtoto wa Arusha, kawi kufanyia chochote Msami, so be careful.
Wana we.
Hiyo post ya Msami alipompost Irene Uwoya ndio ina trend muda huu of course hapa Bongo, na watu wanatoa mapovu juu ya ndoa ya Dogo Janja na Irene Uwoya kama bado iko salama au Msami ana mpango kurudisha majeshi. Na wengi wenu mnajua liuno la Msami, ana kiuno yule.
Aha. Ah, Dogo Janja hivi ana kiuno eh?
Dogo Janja anatoa wapi kiuno?
Ana kiuno. Watu wa Arusha hawana viuno always. Pole sana.
Wewe nikiwa pili noma, ule bebe alikuwa naye.
Mnakalisha. Hata kama naye ana kiuno vile vile.
Kwenye ENEWS Shortback leo tuko na story ambayo ilikuwa kubwa sana kwenye habari za burudani. Ni story ambayo inahusisha gari la Barnaba Boy lilivunjwa na vibaka na waliiba baadhi ya vitu vya thamani kwenye gari hiyo, na pia walichukua dokumenti ambazo zilikuwa ni muhimu sana kwenye gari hiyo, na baadaye alikuja kuomba vibaka hao wamrudishie. Nakumbuka miongoni mwa dokumenti hizo ilikuwa ni passport yake, muona bana, ile hati yake ya kusafiria. Leo tunayo hiyo story kubwa kwenye ENEWS Shortback.
Alright, asante sana kwa kutupa time yako na kutufuatilia ndani ya ENEWS kupitia EastAfricaTV. Na sasa hivi bwana ni time ya story ya town. Leo tuko na mmoja kati ya maproducer maarufu sana nchini Tanzania. Hapa namzungumzia Daxo Chali kutoka MJ Records, mdogo wake kabisa ambaye amefuata nyayo za kakake. Hapa namzungumzia Marco Chali.
Marco Chali. So we gotta give a shout out to Marco Chali of course. Jiwe kama hili na Daxo Chali kusema kweli ni of course ni baraka kubwa kwenye Bongo Flava.
Man, yeah.
Kuna wadogo zake wengine Marco Chali ambao wanakuja, kuna Beef Cha, lakini pia kuna Za Cha.
Cha.
So stay tuned kwa ajili ya hao madogo wawili wakubwa pia kutoka of course kwenye kizazi cha Chali.
Yeah.
Yes, kwenye ENEWS ya EastAfricaTV Daxo Chali leo anazungumza juu ya wasanii wawili wa kike ambao waliondoka kwenye mikono yake, Haitham pamoja na Nini.
Nini?
Anasema Haitham hajafeli kimuziki ila anatafuta management ambayo itaweza kumsaidia. Alichokisema kuhusu Nini, vyote vipo kwenye ENEWS muda huu.
Mimi sidhani kama amepotea, ni kwamba bado hajatoa wimbo. Akitoa wimbo afu ukafeli ndo nitasema amepotea.
Unadhani kwamba ni sawa kwa muda ambao wamekaa kimya bila kuachia ngoma?
Sasa ana management, ana mtu ambaye alikuwa anamsimamia kama mwanzo. Kwa hiyo sasa hivi lazima atakuwa ana struggle kutafuta mtu ambaye atamsimamia kama Daxo, kama MJ Records, ili aweze kufanya kile kitu. Na mtu huwezi ukatoka kwenye management afu ukatoa kitu cha kawaida kuliko alichokuwa anakufanyia kwenye management. So na uhakika atakuwa na struggle kupata mtu ambaye atampush kuliko sisi ili aweze kuendelea, kwa sababu akitoa ngoma ambayo iko chini ya zile za tulizokuwa tunamfanyia au chini ya katika kiwango cha chini cha usimamizi kama tulikuwa tunafanya mimi, ndo hapo sasa atapotea. Hapo nitaweza nikatoa maoni yangu.
Unamshauri nini sasa hivi kwamba afanyeje, aachie ngoma ili wadau labda apate management, apate mtu ambaye atatambua kipaji chake, au aendelee kupigana ili kupata management ambayo itawapiku nyie?
Mimi nishaongeaga sana kuhusu hizi interview, nishaongea hivyo vitu, nishaongea sana, mimi nishawapa baraka zangu.
Sawa, sasa na nini, tuna ngoma ambayo tumeiona imesapotiwa sana na Nay na imechukua muda sana, imepata airtime ya kutosha. Unaizungumziaje pia? Vipi, nini utofauti wa nini yule ambaye ulikuwa una brand wewe na hivi ambavyo amekuja na ngoma yake mpya? Kitu gani kipi ambacho umekigundua labda nyinyi mlikuwa hamjakifanya kwa nini, lakini baada ya kupata support ya Nay kimefanyika?
Kwa upande wa nini sidhani kama nina comment yoyote, kwa sababu ndo kama hivyo, yani wale wanajaribu kuendelea pale nilipoacha. So siwezi, maoni yangu mimi yanaweza yakawakwamisha au yakafanya kitu ambacho sio. So mimi nawaambia kila la heri.
Lakini umegundua kwamba wamezidi pale ambapo ulifikia wewe?
Nimegundua vitu vingi sana ambavyo siwezi nikavitoa public kwa sababu mimi nataka wale waendelee kuendelea. Mwisho wa siku wananchi ndio wanatakiwa wajaji kwamba wameendelea, wameimprove au wameshuka. Wananchi sasa, sio mimi. Mimi niko peke yangu. Unajua
Lakini ni mtu ambaye umekuwa karibu sana na hao watu na unawafahamu since mwanzo.
zamani ningekuwa bado nawasimamia, ningetoa maoni yangu fresh tu, ningeongea kitu, lakini sasa hivi siwezi nikaongea kitu chochote.
Una tatizo na nini?
Hapana.
Kwa nini unashindwa kumpa ushauri, either kama ni wa kumpongeza au wa kumwambia arekebishe sehemu fulani, kama mtu ambaye ulikuwa karibu naye na ulimsupport kwa namna yoyote?
Sasa ndio maana nikasema mimi nishaachana nao, kwa hiyo siwezi nikaongea kitu chochote kile sasa hivi.
Kuna uwezekano au
Ila wimbo wake nimeusikia, video yake nimeiona.
nini tofauti?
Siwezi nikaongea tofauti.
Changamoto?
Sijui amepitia changamoto gani.
Kitu gani ambacho unapenda kumshauri au kumpa comment kwenye wimbo wake?
Yaani sina comment yote au ushauri wote.
Unafikiri kwamba amefanya vizuri kama vile ambavyo alikuwa kwako?
Sijui, wananchi ndio watakuwa wanatakiwa waongee, sio mimi.
Wewe kama Daxo ambaye ulikuwa unamsimamia, unaona ni kitu gani ambacho kimemisi kwa nini mpaka sasa?
Mimi sina comment yoyote.
Ukiugua usinywe panado, acha niwe dawa, nije kukuponya ukiugua tu dawa, usiponiona kizunguzungu dawa.
Yes, pale ambapo msanii anakuwa na mafanikio kwenye kazi zake za sanaa, panakuwa pana swali la nani yuko nyuma yake.
Lazima.
Tuliona baadhi ya video kubwa ambazo alikuwa anazitoa MRap wakati fulani, na tukasikia kwamba alikuwa na lebo inayomsimamia ambayo iko Marekani. Hapo kati tukasikia kwamba anatoka na jimama fulani, mwanamke fulani hivi ambaye anajiweza, ambaye ndo anamweka mjini, ambaye ndo mpenzi wake MRap.
Kwa MRap ni kibenteni.
Umeona bana, na MRap anapendeza kwa kibenteni ukiangalia kale kamwili chake kadogo kadogo.
Ndio hivyo? Yeah, kadogo kadogo. Yeah, it's real. Lakini hivi karibuni pia ametoka na ngoma yake ambayo inakwenda kwa jina la Vitara ambayo sasa hivi pia inafanya vizuri.
Yes.
Kwa hiyo unataka kuniambia
We gotta give a shout out kwa Vitara, bonge moja la record, lakini pia video kali. MRap amefunguka juu ya kulelewa na kubebwa na mpenzi wake huyo.
majimama.
Yeah, nilielewa maamuzi aliyochukua yeye na mimi nika move on pia. Kwa sasa hivi yani I'm so happy kwa sababu hata mtu ambaye niko naye ananifanya niwe happy pia. Yeah, ni mtu wa makamo yangu tu. Mbona unataka kama kufanya huyo mtu mbona kama mkubwa sana bana?
Mkubwa sana kwa maana alikuwa na support kazi zako, kwa maana kulipia video,
Hapana, sio kweli. Hiyo sio kweli. Hamna ushahidi.
kulipia rent ya nyumba.
Hapana, hapana, sio kweli.
Ndinga kali mjini una roll nini?
Hapana, sio kweli. Yaani wote uongo.
Leo hii unaniambia umeachana naye?
Yaani afu unapotaka kunipeleka wewe, sikiliza. Yaani wewe nikwambie kitu kimoja, huyo mtu hajawahi kunisaidia chochote mimi katika kazi zangu za muziki. Yaani yeye tu ni mahusiano yetu mimi na yeye kama mtu na mpenzi wake, tunaishi vizuri labda basi na hivyo basi. Tena ilikuwa ni zamani. Umeona, kwa sasa hivi niko kwenye mahusiano mapya ambayo sitaki tena niyaweke wazi sana.
Sawa, wao ambao wamezipata hizi taarifa na wakathubutu kusema kwamba MRap Anachelewa kutuletea kazi zake mpya kwa sababu ya mpenzi wake alikuwa naye akimsupport kwenye muziki ameachana naye. Hii unaliwekaje?
Hiyo kauli naomba niifute na ni sio kweli, na mpenzi wangu yoyote ambaye mimi nimekuwa naye hajawahi kunisupport kusema kwamba amenisupport kwenye kazi zangu za muziki, kusema wananifanyia video, hamna, haijawahi kutokea. Huo ni uongo. Mimi ni msanii ambaye nauza nyimbo zangu kwenye mitandao, nipo kwenye Vivo, nipo kwenye iTunes, nipo kwenye mitandao mingine. Kwa hiyo so muziki wangu mimi huo nautegemea, huo unazunguka kila siku. So hiyo kauli watu waifute na wajue kwamba mimi ni mtu ambaye I'm fighting, yeah, kama mimi.
Sawa, na sasa kitu gani kimekupelekea wewe uende Nairobi? Kwa maana kwamba madirector Bongo nyumbani hapa hakuna.
Bongo madirector wapo, lakini pia nilitaka test fulani hivi mpya.
Vitara, bodi lako linafanana na vitara, ama mimi nikupigie gitaa, my baby vitara.
Bana, asante sana kwa wale wote ambao mnaendelea kuchangia kupitia Namthamini campaign. Kauli mbiu ya mwaka huu nasimama naye kupitia 5594185.
Yeah.
Unaweza kutuma namba pesa zako kupitia namba hiyo, mchango wako kupitia namba hiyo, utashukuru sana. Kama unatumia Vodacom, unachagua option ya kulipa kupitia namba ya kampuni, unalipa kupitia M-Pesa, unaweka namba ya kampuni ambayo ndio hii 5594185, alafu moja kwa moja unaweka kiasi cha pesa unatumia. Utashukuru sana kwa kufanya hivyo. Lakini pia kama unatumia Vodacom au kama unatumia Airtel au Tigo, basi unachagua option ya kulipa kwenda mtandao mwingine, alafu unaandika namba hii hii ambayo ni 5594185, 5594185, unatuma kwenda mtandao mwingine, tutapata mchango wako. Tunakushukuru sana kwa wale wote ambao mmechangia pads. Hizi ni pedi ambazo tunazichangisha na kuzipeleka kwenye mikoa tofauti Tanzania kwa wale wanafunzi ambao hawana fedha za kuafford kununua hizi pads. Tumeshasema kwamba kwa shilingi 30,000 tu unaweza ukamsaidia mwanafunzi kupata pedi za mwaka mzima. Kwa shilingi 30,000 unaweza kumsaidia mwanafunzi kupata pedi za mwaka mzima.
Yeah.
Tunahitaji msaada kutoka kwenu, tunaomba muendelee kutuchangia. Of course kwa wale ambao mmeleta pedi ofisini kwetu hapa Industrial Area, Mikocheni, Dar es Salaam, tunakushukuru sana pia kwa kufanya hivyo.
Shukran.
Yes, ladies and gentlemen, and it's time for Cheche.
Yeah, leo tuko na Lulu Diva Diva Divana ambaye sasa hivi anafanya vizuri sana na ngoma yake ambayo anakwenda kwa jina la Mazoea. Lakini sasa watu wengi wamekuwa wakimfananisha Lulu Diva na Shilole, wanasema Lulu Diva anafuata nyayo za Shilole, anamwiga Shilole kwenye kuimba kwake.
Anyway, tumeingia mtaani kwa ajili ya Cheche na tumezungumza na raia juu ya mtazamo wao, wanadhani Lulu Diva kwa namna moja ama nyingine ana chembe chembe za kufanana na Shilole.
Cheche.
Wamezungumza.
Bingwa wa mikweche, jamvi la wageni, tena kijino pembe, ni hodari wa kuanga.
Ili swala la Lulu Diva na hii ngoma yake mpya na swala ambalo nalikataa yeye kuzungumziwa na kushindanishwa na Shilole, mimi nahisi ni uoga tu wa msanii, kwa sababu hamna kitu kizuri kinakuja bila changamoto, na kitu kitendo cha yeye kushindanishwa na Shilole, afu Shilole alikuwa yeye kabla ya yeye, mimi naona ni kitu kizuri, ila yeye kama yeye ana uoga wa kisanii.
Kwa jinsi ninavyomuona, kwa muonekano wangu au mtazamo wangu mimi, sio kwamba labda anaogopa, hapana. Unajua msanii anaamua kutengeneza ngoma ni kwamba anajiamini na pia anaweza, sawa. Lakini kusema kwamba anamuogopa, mimi nakataa, kwa sababu msanii anatengeneza nyimbo labda anatoa nyimbo, labda anafanya shooting, sawa, ili watu waione na kweli watu wanaikubali, si ndio? Lakini endapo wanatokea watu wanasema kwamba washindanishwe, kuna mwingine hataki kushindana na anafanya nyimbo sio kwa ajili ya kushindana na mtu,
Ni uoga wa kisanii, hamna kitu kingine. Anamuogopa. Yeah, anaweza akasema anamuogopa. Kwa sababu kushindanishwa sio kitu kibaya. Kama unajiamini una kipaji na unaweza, mimi siwezi kaogopa kushindanishwa na yeye. Nikuogope nini? Nashindanishwa, afu tukishindanishwa ukitoa kitu kikali na kitoa kitu kikali ndo mzigo inaenda. Na mziki wetu unazidi kusogea. Mimi nahisi ni uoga tu, hamna kingine.
na mwingine anafanya nyimbo kwa ajili mradi tu ana kipaji na anaweza na anajua, anaamua kufanya nyimbo, lakini sio kwa ajili ya kufanya competition na mtu kwamba nishindane na mtu, hapana.
Labda kwa hilo mimi ninavyoona kwamba sio kama anakataa kushindana kwa sababu ya sijui, hapana. Labda hataki. Ni mtazamo wangu ni huo.
Bana, asante sana kwa kwamba umetazama ENEWS ya EastAfricaTV. Zile video na picha kwa ajili ya Hala 5 zipo kwenye screen yako muda huu, endelea kuzituma. Tuna appreciate the love and support ambao mnatupa kwenye ENEWS. Mimi naitwa Sam Misago.
Mimi naitwa Suzy K. Suri baby, shout out sana kwako, lakini bana usiache kucheza tatu mzuka kwa sababu ndo mpango mzima. Kama hujafanya hivyo sasa hivi chukua simu yako hapo ulipo, ingia kwenye simu yako. Kama unatumia Vodacom nenda kwenye lipa kwa M-Pesa, kama unatumia Airtel pamoja na Tigo nenda kwenye kulipa bill, alafu andika ile namba ya kumbukumbu ambayo ni 555111. Wapi namba ya bahati?
Yes, baada ya hapo unaenda kuweka namba zako za bahati 997 bila kuacha nafasi, unaandika EATV, unaweka shilingi 500 pale, unatuma.
Oh yeah?
Cheza mara nyingi uwezavyo, tatu mzuka, una masaa 24 ya kushinda mara 24 ya tatu mzuka, unaweza kushinda mpaka mamilioni ya pesa. So, cheza mara nyingi uwezavyo. Au sio mami?
Yes.
Yes. Hii ni ENEWS ya EastAfricaTV. Asante sana kwa kutazama show. Mimi naitwa Sam, check me out on Instagram, natumia Sam Misago. Of course, Facebook ni facebook.com/eatv.tv. We on Twitter kupitia @EastAfricaTV. Nilikuwa niko na Susan, red hair, we don't care,
Yes. Yes. Red hair, darn. No, this is not red.
pink hair, purple, I don't know what's the color jamani.
Yeah, yeah. Yeah.
Kamera inaona red inaniambia.
Kama red.
Hapa anaangalia anaona pink, sijui purple.
Lakini sio rangi ya nyumba hii. Ushaona kuna nyumba imewekwa rangi hapa?
Anatafuta ubalozi huyo wa kampuni za rangi.
Hey, mambo vipi ni aje bwana, karibu sana kwenye Hall 5. Huyu hapa ameweza kwa kusema hello Auntie Suzy na Uncle Sammy, namwambia haya, anasema anaitwa Precious kutoka Zanzibar, anawapa Hall 5 familia yake, anakuwasihi wapendane. Huyu hapa mwingine anaitwa Arafa kutoka pande za Tegeta, Dar es Salaam, anampa hai mama yake mzazi kutoka pande za Tegeta, anampenda sana, na baba yake mpendwa kutoka Kinondoni, anasema amemiss sana mdogo wake Jay na anawapenda wote. Huyu mwingine anasema kwamba habari da Suzy na kaka Sami, namwambia poa. Anasema anaitwa Sida, yuko na rafiki zake wa kuitwa Musa na Idrisa, wako Mbagala, Dar es Salaam. Anampa hai dada yake wa kuitwa Neema pande za Mbagala na wote wanaomfahamu. Jumbe anawapenda sana. Hall 5.